Mambo vipi Tanzania, mimi naitwa Kedo TZ, nyuma ya kamera niko na Sadamu aka Bizo. Tumekuja hapa leo kuzungumza na marafiki zetu. Tunasikia kabisa Chief Godlove mkasa wake anatumia vipande vya mbao kumotivate watu. Hii ina ukweli gani? Jamaa hapa ana mengi ya kuzungumza au machache kuhusiana na Chief Godlove. Oh, inakuwaje bro?
Fresh na mbili blaza.
Poa kama kawa. Tunamfahamu Chief Godlove.
Ya, mimi namfahamu Chief.
Jamaa fulani hivi wa kuvimba vimba na marenji
kabisa, yani mzee kutoka magetoni.
Kutoka magetoni. Unamfuatilia sana jamaa?
Sana, namfuatilia sana jamaa.
Amekumotivate kwa kiasi gani jamaa?
Na tuseme kwa vijana wengi hususan kwa sisi bodaboda. Mimi kiufupi kwa upande wangu mimi nilikuwa namfuatilia sana mshikaji. Na naweza nikasema hii pikipiki nimeinunua kwa sababu yake, alinipaga uchungu sana yani kwa kutafuta hela. Mwisho wa siku nikanunua chombo changu. Mimi sijaajiriwa blaza.
Kweli?
Kwa sababu yake.
Kwa maana yake zile story zake vile alivyokuwa anazungumza na magari ana majibu ya yale, maana yake ilikuvutia sana mpaka ukahakikisha unapambana, mwisho wa siku umepata pikipiki yako.
Yani tuseme zile kauli zake za kuwatia uchungu watu kwamba watu kutoka magetoni, yani yeye kutokana nini, yani kukupa hasira yani ya kupambana. Mimi alinifanya mpaka sasa hivi yani kusema ukweli maisha yangu kidogo afadhali tofauti na mwanzo.
Kwa maisha kidogo yanakwenda.
Namshukuru Mungu
kwa sababu ya Chief Godlove.
Da, naweza nikasema hivyo yani.
Pikipiki bei gani?
Pikipiki ni 2,700,000.
2,700,000. Kwa hiyo ukafanya mishemishe ukapambana nini?
Kabisa yani mimi nilikuwa nabweteka blaza kipindi hicho. Lakini baada ya kumfuatilia mshikaji nini kidogo afadhali yani kidogo afadhali. Simuona nimenunua pikipiki nini.
Maisha yanakwenda, unakimbiza fresh mitandaoni nini?
Uhakika.
Na jamaa anavimba yule.
Kuvimba kawaida yake. Yani ujue nini? Ili ufanikiwe wewe fuata tu baadhi ya vitu vyake kama kutupa uchungu tuseme ile toka magetoni si unalala kifara si na nini unajua ile. Sasa vile ndo wewe fuatishe tu vitu vyake vile vidogo vidogo, lakini maswala ya kuvimba nini mimi sina maisha hayo. Maswala ya kuvimba na gari, lakini kanifanya mimi hadi sasa hivi nimenunua pikipiki kwa sababu yake yeye kunipa uchungu yani wa maisha.
Na maisha yanakwenda Ila sasa hivi ambavyo anavyokuwa anatoa kauli ambazo tata labda matusi kidogo, hii iko sawa kweli kwenye kumotivate watu?
kabisa. Yani hiyo ni kuongelea tu kwa uchungu. Kwa sababu gani unajua? Vijana wengi asilimia kubwa ya vijana walikopo mtaani wala wamebweteka. Hata ukipita machochoroni unakuta watu yani wamekaa tu hawafanyi kazi. Ila baada mimi mwenyewe kwanza niko mtu wa hivyo yani, lakini baada ya kumfuatilia jamaa na nini kanipa uchungu sana, ni kama kijana mwenzangu hadi sasa hivi mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia.
Juzi hapa bwana ametrend sana na video yake fulani hivi ikionyesha kuna vipande vya mbao vya rangi nyekundu ambapo juu ameweka 10,000 nadhani na chini kuna 10,000. Umeviona vile?
Nimeviona.
Ile inakupa picha gani sasa wewe ukiwa kama shabiki wa Chief Godlove, mtu ambaye amekuhamasisha mpaka umeweza kupata pikipiki yako?
Blaza, fata matendo, usifate matendo yake. Wewe fata tu baadhi ya maneno. Ndio maana nilikwambia tangia mwanzo, fata tu baadhi ya vitu vyake kama vile kunishawishi mimi kufanya vitu vizuri, unajua. Lakini masuala ya hela sikufanyaje, hasa hiyo juu yake. Umeona? Ila jamaa kiufupi yeye kuhusu masuala ya hivyo vitu kazingua, ila so mimi kiukweli mimi nimefuata tu vitu vyake vizuri basi.
Unafahamika kwa majina gani bwana?
Mimi naitwa Patrick Idi.
Patrick Idi. Tulikuwa na Patrick Idi bwana kutokea hapa Mwenge, ana maoni yake. Kama unavyoona pikipiki yake hapa amenunua kwa sababu ya ushauri au maneno mazuri ya Chief Godlove yamemfanya atoke magetoni. Leo hii anamiliki pikipiki, maisha yake yamekuwa mepesi. Hii inaitwa Uzuri-Tv, mimi naitwa Kedo TZ, nyuma ya kamera niko na Sadamu aka Bizo, ni mtu ambaye anahariri video zote hizi zinazopatikana hapa Mwenge. Uzuri-TV kila siku kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.